Niite Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi na Mheshimiwa Alhaji Almasi Maige atafuatia. Mheshimiwa Kapufi, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nami naunga mkono hoja, lakini Mheshimiwa Spika, utaona karibia kila mzungumzaji anayezungumza anaanza na neno la pongezi. Pongezi kwa tabia yake Mheshimiwa, ina tabia ya kumtia mtu moyo. Kwa sura hiyo hiyo na mimi naomba niwapongeze wote, nikupongeze Spika, lakini ni mpongeze waziri. Niliwahi kusema huko nyuma nikatumia neno rahimu. Pia waziri huyu ni mtu rahimu. Huko kwenye kamati tumeona jinsi alivyo mtu rahimu. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa hali ya mipaka yetu ni shwari. Ushwari, Mheshimiwa Spika, sio jambo linakuja lenyewe. Ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo huu ushwari tunauona wa mipaka yetu ni kutokana na kuwa na jeshi imara. Sasa jeshi imara, Mheshimiwa Spika, ili liendelee kuwa imara, zile changamoto zinazojitokeza, najua mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Kazi iliyoko mbele yetu, Mheshimiwa Spika, ni matokeo ya sisi kama wajumbe wa kamati hiyo. Kwa hiyo mimi mchango wangu utakuwa ni mdogo, nikiamini hayo mengine tayari tulikwisha jadili katika ngazi ya kamati na kwenda kuongezea minofu kidogo kwenye hiyo kazi nzuri ambayo kamati imeifanya. Hili la mipaka nimesema Mheshimiwa, japo tuna changamoto ya uharibifu wa alama za mipakani. Tumelisema hilo ili lifanyiwe kazi. Maanake kama alama hizi tutaacha zinaendelea kuharibiwa, kesho kesho kutwa itakuwa ni chanzo cha vurugu. Maanake mwingine atasema hapa pangu, hapa pangu. Lakini hizo alama tukiendelea kuzifanyia kazi itakuwa ni jambo lenye tija. Mheshimiwa Spika, swala la fidia ni kweli limeongelewa na mimi niendelee kupongeza. Najua Rasi Mshindo Kilwa, lakini maeneo ya Kikombo hapa Dodoma, na mimi niendelee kusema changamoto zinazojitokeza katika maeneo yote yanayogusa fidia. Ukienda kule Katavi kuna swala la kampuni na watu wa jeshi. Kama kuna changamoto zozote hapo, nilikuwa naomba ziendelee kufanyiwa kazi, kwa sababu jeshi letu, Mheshimiwa, na mimi nampongeza sana hayati baba wa taifa alipolibatiza jina kuwa jeshi la wananchi. Unaiona kabisa sura ya wao kuwa wa kwetu, kwa maana jeshi la wananchi. Na hapa Mheshimiwa, tusiache. Nakumbuka wakati tukijadiliana katika kamati, kuna swala la kuendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kukabiliana na majanga na dharura inapohitajika. Kwa hiyo mimi niliombe jeshi katika eneo hili, dharura zipo nyingi, majanga yako mengi, mafuriko, iwe ni korona, iwe ni vitu vingine, lakini ili waweze kukabiliana na majanga ni kulifanya liwe na vifaa, ni kulifanya liwe na fedha. Changamoto ya rasilimali fedha, Mheshimiwa Spika, jeshi letu tukiendelea kuliwezesha kwa maana hiyo, mimi nasema litaendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kukabiliana na majanga na changamoto mbalimbali zinazotuzunguka. JKT 830 KJ Mkupuka Kibiti. Mheshimiwa, tulipita kule Kibiti huko nyuma ilikuwa ndo gumzo la kila siku, lakini leo hii kuko shwari. Ushwari umekujaje Mheshimiwa? Kwa sababu kwanza hii JKT imewekwa kimkakati na sehemu kubwa ni swala la usalama. Kwa hiyo Mheshimiwa, ili tusirudi kule Kibiti ile ya wakati ule, miundombinu ile ambayo ni korofi pale, hapa mara ya mwisho watu hawa hawakupatiwa fedha ya maendeleo. Niombe sana Mheshimiwa, ili kuweza kuifanya miundombinu iwe salama na maeneo yale yaendelee kuwa salama, tukirejea kwenye kusudio la awali la kufanya maeneo yale ili watu wetu wawe salama na nchi iwe salama kwa ujumla wake. Ila ufinyu wa bajeti Mheshimiwa, tumekwisha kuliongelea, lakini kuna swala la madeni. Niendelee kuomba Mheshimiwa, Ili kutoa nafasi zaidi ya miradi ya maendeleo ni pamoja na kuiangalia madeni. Kwa hiyo madeni yanayogusa watu mbalimbali ambao wamefanya shughuli na jeshi letu tuendelee kuiangalia. Najua kuna ujenzi wa hospitali ya rufaa ya jeshi kwa maana ya Dodoma. Mheshimiwa, changamoto zinazojitokeza duniani, ni kweli kuna mzungumzaji wa mwanzo hapa ameongelea hata habari ya virusi na silaha za kibiolojia. Wakati tunakwenda kufikiria ujenzi wa hospitali ya rufaa ya jeshi Dodoma, ni jambo jema, lakini tusiache haya yote pamoja na tafiti hizi ambazo wazungumzaji wote wa awali wameendelea kuzisema. Mheshimiwa, kwa sababu jeshi kwa nidhamu yake ni watu wanautii, lakini ni watu wanatakiwa waende mbele zaidi. Sasa hili swala la utafiti ambalo tumekuwa tukiendelea kulizungumza Mheshimiwa, litawezekana tu. Najua tunazungumzia habari za nyumbu, lakini tunazungumzia habari za mzinga, hawa wote ili waende huko tunakotamani kuwaona wakifanya shughuli za kitafiti. Changamoto ni hiyo tu, rasilimali fedha. Kwa hiyo nilikuwa naliomba sana hilo Mheshimiwa, ili tuone kwamba jeshi letu linaendelea kuwa la kisasa, lakini linalokabiliana na changamoto zilizoko duniani. Mheshimiwa Spika, nilizungumza hapo awali, mimi ni mjumbe wa kamati ambayo imewasilisha swala hili kwa mchango huu na kushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana sana Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi kwa mchango wako mzuri kabisa.